Kama bado unanisikia, inaonyesha red hapa, inaisha mawe. Wale ambao mko YouTube, karibuni sana katika uwepo wa Bwana. Naitwa Mchungaji Pastor Kiongo, nimeokoka na mpenda Kristo kwa sababu ya wokovu wake. Mimi na yetu marafiki sana. Wapendwa, tuzidi kuomba na kumlilia Bwana, tuzidi kuishi na utakatifu, maana dunia hii hakuna kitu kingine tumebakisha, nothing else. Tuishi na utakatifu na ukweli na haki ya Mungu. Mengine Bwana atatuzidishia na atayafanya kuwa sawa kwa wakati wake. Atukuzwe Bwana. Sema amen. Atukuzwe Bwana. Na hiyo itakuwa jambo la baraka. Nataka nione wale watu wamemaliza kushare, because nikiingia kwenye neno la Bwana nataka niingie tu mara moja na ya kutosha. I only want to go once. Niingie tu katika neno la Bwana mara moja na mara ya kutosha. In Jesus mighty name. In Jesus mighty name. In Jesus mighty name. Hallelujah. Amen. Nataka sasa twende Wagalatia 6 mstari wa kwanza. Wagalatia 6 mstari wa kwanza. Biblia inasema ya kwamba ndugu zangu, mtu akigharifika katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho mrejezeni upya mtu huyo kwa roho ya upole. Praise the name of the Lord. Siku tunazoishi ni siku ambazo watu wamejawa na kitu inaitwa spirit of judgment. Amen. Watu wamejawa na roho wa hukumu. Watu wamejawa na roho wa vita. Sijui roho huu ameinuka ametoka wapi. Watu wameokoka, wako kwenye kanisa, wanaenda mbinguni kwa roho moja, wanaenda mbinguni kwa upole mmoja, lakini kile kimejaa ndani yao, wapendwa, ni vita isiyo na njia. Maandiko inatufundisha namna gani? Ni kwa nini mnasikia mtu akishuhudia? Kuna jamaa anapenda sana anaitwa Bobby, na mnamjua yule wa kule kanisani. Kila mara yule jamaa akishuhudia anasema ya kwamba nilimuombea mara ya kwanza akaokoka, aka backslide, akarudi katika pombe. Aliponikuta mara ya pili nikamuombea tena. Praise the name of the Lord. Aliponikuta mara ya pili akasema ninataka kuokoka, nikamuombea tena, aka backslide. Mara ya tatu nilipoenda kumuombea, watu waliokuwa wameokoka, wengine walikuwa maaskofu, wengine walikuwa wachungaji, wakaniambia usimuombee huyu jamaa maana amekuzoea. Nami nikawaambia Mungu ametuita kulingana na wakati na kifaa na kibali ambacho Bwana aliona kitadhihirika na kufanya kazi ndani ya kila mtu. Kwa hivyo niliitwa sababu yao, sitachoka kuomba. Nikamwombea yule ndugu. Na nilipokuwa ninafanya mikutano ya injili kule Thika, ni yeye alikuwa anahubiri kwenye hiyo mikutano na watu wengi wakaokoka. John Ole Maina anaweza kuambia, ameshatembea kanisani kule. Masenjoro ameshatembea pale, atakwambia. Na mwaka ujao tunarudi kufungua kanisa tena kule Thika, mwezi wa pili. Tuombee hilo jambo. Jina Bwana litukuzwe. Kile ambacho kimefanya unapata mtu ameokoka Na anapotoka kwa kanisa anatoka mara moja na hatawahi karibia kanisani. Ni kwa sababu ya kitu kimoja: walio wadugu wake, walio marafiki wake hawawezi wakashika yeye mkono na kumrudisha katika njia za upole na njia za ukweli. Mtu akiokoka abackslide kidogo, ile kitu munafanya ni kumkemea, ni kumkemea, ni kumchapa, ni kusema alikuwa anajifanya, hakuna wokovu uliokuwa ndani yake. Leo hii ni watu wangapi wameokoka na wanasema hawawezi wakarudi kanisani tena? Kwa sababu alipo backslide kidogo, mchungaji alisimama pale mbele kumtukana maneno machafu na kumlaani, badala ya amkute kwa upole na upendo na amrejeshe katika zizi la Bwana kwa upendo, kama vile Biblia inasema, mburudishe katika roho. Tukianza hapa kushare some experience, kuna watu hapa wanaweza sema, mimi isipokuwa nilikutana na wewe Pastor Kiongo, isipokutana jua nilikutana kanisa lako. Jana mliona nimesimamisha watu kutoka Thika, ni wale tulikuwa kwa service. Were you there? John Ole Maina, ulikuwa hapo? Ni nani alikuwa? Mamake John, ulikuwa hapo? Na ni asanti sana kwa wale huwa wanashiriki na sisi Jumapili. God bless you so much. Ni wangapi? Hebu nione ni wangapi waliona. Ni wangapi waliona wale watu nilisimamisha kutoka kule Thika? Ni kwa nini wanafuata mimi? Mimi sijawahi pigia mtu simu. Walinifuata, wakanifuata mpaka mahali niko. Ni kwa nini? Maana katika kufinywa kwao, katika matatizo yao, katika shida zao, katika kudharauliwa, katika kuashiriwa, mimi naliwatafuta. Kwa hivyo tungeishi maisha ya kupendana wa Kristo, tungeishi maisha, Blessed Vero, ya kutafutana, ya kupendana pasipo kuhukumiana, lingekuwa ni jambo mzuri, na kanisa la kiroho lingekuwa ni kanisa ambalo linawarudisha watu katika njia za Mungu na kuwatoa katika meno na utapeli ile ambao imewazunguka. Mimi nimejihusisha na watu wengi, na unapata ya kwamba mtu alitoka kwa kanisa akaenda kuiba mugithi, akaenda kuishi katika mambo yasiyofaa. Ni kwa nini? Badala ya uwalete pamoja katika hali ya kuwarudisha na upendo, wewe ni kuwafukuza. Mimi tukienda na wewe Thika, tusimame Thika hivi, utaona walevi, wezi, makahaba, watu wa kila aina wamenizunguka. Ni kwa nini? Maana kuna kitu mimi Mungu alinifundisha. Yesu Kristo alipokuja katika dunia hii hakuja sababu ya wale wazuri, alikuja sababu ya wale ambao wamepotoka. Hivyo unapowakaribisha kwenye njia za Bwana, na hiyo inakuanga theme yangu katika kuhubiri, you are free in the house of the Lord. Yaani uko na uhuru katika nyumba ya Bwana, lakini sio uhuru wa kutenda dhambi. Mtu hata kama amekunywa pombe kiasi gani na anataka kuingia kanisani, kama ataingia na kuketi na kutulia, wachaneni na yeye, maana haujui kama ile ndiyo siku yake ya kubadilishwa, ile sio ndiyo siku yake ya kuinuliwa, ile ndiyo siku yake ya kushukiwa na Mungu na akabadilishwe na akaokoka na akasimama na akawa kitu kizuri. Maandiko inasema hivi, ndugu zangu, mtu akigharifika katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho mrejezeni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole. Msichana ni wa youth anapodanganyika na vijana, maana hatajua kama anadanganywa ama anaongea ukweli, aende huko abebe mimba. Wapendwa, anapozaa msimutume, msimutupe, msikose kumuongelesha, mrudisheni katika upole, mrudisheni katika njia za Bwana, maana pia wewe uko na watoto wa wasichana na haujui kesho yao itakuwa namna gani. Mimi nimeshaona Msichana alizaa mpaka watu wa hiyo kanisa hawawezi kumsalimia, ni kama wao wanararaga biguni, wanakuja asubuhi na mapema. Enda ulize watu wa pale kwetu kanisani, mimi huwatuma. Enda ulize Jane, ninatuma Jane, namwambia Jane kuja kidogo. Kuna msichana alikuwa anakaa pale nyuma, na huyo msichana nilikuwa nimeona amebeba mimba. Anasema ndio, nataka muangalie mahali anaishi, mshikane wa mama, mwende muangalie huyo msichana na muende mubebe sukari, na mkibeba sukari pia mimi mniitishe 1000, hata mimi nitanunua sukari ile ambayo pia nami nitawapa muweze kupeleka. Mwende naye. Wakati huo msichana atafikisha umri wake wa kurudi katika nyumba ya Bwana, atarudi. Sasa akizaa na mkose kumuongelesha na mkose kumuonyesha upendo na mumuonyeshe it was a mistake. Je, wapendwa, tutaendelea cruise vijana wengi katika nyumba ya Bwana? Watu wataendelea kujiua, wataendelea kujitia kitanzi, maana hatukuwapatia upendo kama vile Biblia inavyosema. Andiko inasema hivi, mreje nyinyi mlio wa roho, mkumbuke sisi ni watoto wa roho. Nyinyi mlio wa roho, mrejezeni upya kama huyo kwa roho ya upole. Maandiko inasema kwa sababu roho yake sasa ni sensitive, amejichukia, anaona alifanya jambo la kukosa sana. Yule mtu hata anaweza zaa na atupe mtoto na commit suicide. Maandiko inasema mwendeeni kwa njia ya upole. Mkiona kijana ako kanisani amekuja na nywele zile za rasta rasta, hapana fukuza. Wakati atakapokuja katika nyumba ya Bwana, hiyo ni baraka kubwa. Hajachagua kwenda kuvuta bangi, hajachagua kwenda kwa disco, hajachagua kwenda kwa mugithi. Ni nywele tu. Wacha akuje na hiyo nywele aliye naye. Wakati atakapoendelea kusikiliza neno la Bwana, neno la Mungu litaendelea kumbadilisha. Hata akikuja na trouser imekatwa, atakuja na trouser imekatwa magoti leo, kesho ataona wale vijana wengine wanakuja hizi trouser za kukatwa magoti, sio watu, hakuna watu wengine wanakuja naye kanisani. Atabadilika, hakuna mtu atamwambia atoe. Sasa ukimfukuza tu, ni kijana mdogo na ni wao tunalilia, kwa sababu amelea turasta kidogo kidogo, alafu nywele, alafu amekata trouser mguu na ni fashion ile iko. Uende umwambie nisiwahi kuona watu kama minyi mumeingia na trouser kama hizo hapa, mkiwa mumezikatakata, yeah? Mkiwa mumezikatakata. Nimesema nyinyi mtachomeka milele. Wacha nikwambie, hawa watoto hautawatoa kwa bangi, and that's why, hiyo ndiyo sababu vijana wengi tuko nao, the young youth, uangalie sana, wamepotelea katika ile vikundi ambazo zimeanzishwa mahali pale, wanaambiwa kuja jinsi ulivyo, kuja na kile unataka kukuja naye. Wanafundishwa mambo maovu, wanafundishwa mambo mabaya, lakini sisi ambao tumeokoka, kiti cha Mungu tumekalia kuliko Mungu, tunawahukumu kuliko Mungu. Hawa watoto ni wetu, ni sisi tumezaa, mnataka tupeleke wapi? Leo najua watu wengi wanaweza kuniinukia, but let me teach you the truth. Sisomi kitabu changu na sisomi kitabu cha askofu wetu kile cha marriage. Ninasoma kitabu cha Mungu. Mimi nilikuwa navaa trouser nyuma mbele, pande ya nyuma nilikuwa navaa mbele. Jina la Bwana litukuzwe. Na isipokuwa ni wakati ulifika nikaanza kuona wale vijana ambao wako kanisani hawavai vile ninavaa, ni mimi nilibadilisha. Jina la Bwana likatukuzwa na kuinuliwa. Ni kwa nini nasemanga kwangu kuna leso kanisani, kuna leso, na hiyo ni mazoea yangu. Muulize Bobby Mwangi. Kanisani mimi lazima nikuwe nimenunua leso. Msichana ama mama akiingia na nguo fupi anafungwa, anapewa leso, anajifunga hiyo leso. Jina la Bwana litukuzwe. Anajifunga leso ndiposa aache kuonekana akiwa na nguvu na nguo fupi kanisani. Jumapili ijayo Mwezi ujao hata yeye hatapenda tena kushinda akipewa leso kila mara. Utasikia amebadilika, amenunua nguo ambazo zinamheshimisha Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini je, maandiko inasema hivi, ndugu zangu, mtu akighadhaika katika kosa lolote, unasikiliza, mtu anapofanya kosa, maandiko inasema msimfukuze. Kuna wale watu huwa tunafukuza na kusimamisha kanisa. Tukiona wewe ni kijana, umeonywa mara ya kwanza hausikii, mara ya pili hausikii, mara ya tatu hausikii. Biblia imetupa kama wachungaji, imetupa ruhusa kama viongozi kukupatia mamlaka ya kuweza kutoka nje ya kanisa na kutembea mahali ambapo moyo wako una uhuru wa kuabudu. Hawezi dunga msichana mimba kanisani, udunge mwingine mimba kanisani, udunge mwingine mimba kanisani, tukuachilie. Utaendelea kuharibu na tutaendelea kuharibu vikosi vya watoto ambavyo tunalea. Praise the name of the Lord. Lakini maandiko inasema ni kwa nini wapendwa, niwaulize leo hii, kuna mtu alikuwa ameokoka na ukimtajia mara mambo ya kanisa hataki kusikia. Why? Kwa nini? Kuna mtu alikuwa ameokoka mahali, leo hii ukimwambia mambo ya kanisa hataki kusikia. Atakwambia vile alifanywa na kanisa, vile alifanywa na wamama, vile alifanywa na wazee, vile alifanywa na mchungaji, hatakangi kusikia neno Mungu. Je, wapendwa, kazi yetu kama Wakristo ni kutiana majeraha ama ni kugandana waliowekwa majeraha? Maandiko inasema hivi, mchukulieni mzigo, mchukuliane mizigo na kutimizia hiyo sheria ya Kristo. Maandiko inasema sisi kama Wakristo hali yetu ni kubebeana mizigo. Wakati Jeriburu amebeba mzigo unamlemea, wakati anapigwa vita, sisi kama Wakristo tunapaswa kumfunika na kwenda katika magoti na kumulilia, maana maandiko inasema na tumrejeshe kwa upendo. Hey, you are not getting. I don't know if you are understanding. Na ndiposa nikawakataza. Wakati wowote unapoona maneno kwenye mitandao na ni Mkristo mwenzako anayeingililiwa kwenye mitandao, wewe wacha kuwa Mkristo mpagani ambaye badala ya kumbebea mzigo, badala ya kuanguka kwenye magoti, badala ya kusimama na kusema ndio, ni Mkristo mwenzangu, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, ni mchungaji, ni mtu ambaye ameokoka. Maandiko imesema katika Wagalatia 6 mstari wa 2 ya kwamba tubebeane mzigo, umbebee mzigo wake, wewe ndio wa kwanza kumsema na kumnena nena. Hapo unatoka nje ya sheria ya neno la Bwana. And that's why mimi hautapata siku hata moja comment katika Facebook, comment katika mitandao, nikiinukia wanaopigwa, nikiinukia wanaonyoroshwa, bali kile mimi ninafanya ni kuanguka kwenye magoti, maana najua mwili huu ni wa viungo vingi, na wakati Masejoro anataabika ni kiungo cha mwili wangu. Wakati Teresia Mkono anataabika ni kiungo cha mwili wa Kristo. Watu wengi wamenipiga vita kwa ule msichana ninaenda kuzika kesho. Wanasema kuna wakati alikuwa ameokoka akarudi kutoka katika njia za Bwana, ni mapato analipwa, ni majuto anapokea. Wewe ni mtu mpuzi. Ni kwa nini nisimuonyeshe upendo? Na ndiposa wale marafiki waliokuwa wanatembea na yeye, waliokuwa wanafanya mambo yasiyomfurahisha Bwana, wanapomtazama na kuona ya kwamba kuna mchungaji Ambaye amependa, ameshikwa na upendo, amejawa na upendo, amekuja kushughulika na hili jambo, wakati wengine wameliacha, wengine wamekataa kujihusisha na hili jambo. Kuna pasta mmoja aliyesimama na kujihusisha na jambo hili. Ni kwa nini wasimpende Mungu? Hebu imagine, nilienda jana matanga, nikapata amezingirwa na Wakristo, amezingirwa na watu wameokoka, mahali anaishi ploti. Hawa ni Wakristo wako kwa nyumba, matanga iko nje, hawawezi toka. Imagine nilitoka kanisani, nikaenda nikapata tu watu wamepagawa, hawana mtu wa kuwahubiria. Nikaenda nikatwanga injili na nikawaambia ya kwamba wale ambao huwa tunahukumu ya kwamba tumefika mbinguni, wacha nikwambie hukumu yetu ni kubwa sana mbele za Bwana. Tunapoonyesha upendo wale ambao hawana upendo, wale ambao wamenyimwa upendo, wale ambao wamekataliwa. Unajua, sometimes watu huniona mimi mjinga, but let me tell you, mimi huwa nafanya kulingana na Biblia. Biblia inasema ya kwamba ni vizuri kulia na wenye kulia kuliko kukimbia kwenye nyumba ya sherehe. Sasa mimi nilikimbia nikapata familia hii inahitaji kushikiliwa kwa wakati kama huu, inahitaji upendo kwa wakati kama huu. Hebu niambie, mama wa huyo msichana, mtoto wa huyo msichana, sababu ako 9 years, mtoto wa 9 years ni nini hawezi nakili kwa kichwa chake? Huyo msichana anaweza chukia Mungu kuanzia leo, ama apende Mungu kuanzia leo, kulingana na ile upendo ambao mtamuonyesha. Na kile kimefanya watu wengi hawataki Mungu, maana Wakristo wengi tunajifanya so special, ni kama tumefika mbinguni. Niĩ ndakwĩrire ona ũngĩkaigua cũkũra ĩkuĩte ĩkaga mũndũ wa gũthika, call me, I will answer and I will be answerable to the government of Kenya regarding to any question that they will ask me. Kizungu yangu imeishia hapo. Atukuzwe Bwana. Kwa nini? Kama tungehubiri injili ya kuonyeshana upendo pasipo na faida tunayotafuta, wapendwa, jina la Bwana lingezidi kudhihirika, lingezidi kuinuliwa, lingezidi kutukuzwa. Upendo wa kanisa ungepanuka sana. Maandiko inasema hivi, mchukuliane mizigo. Je, Wakristo tuseme ukweli, sisi ambao tuko hapa na wale tuko YouTube na wale mtakuja baadaye, katika siku tunazoishi, je, tunabebeana mizigo? Simunijibu. Sasa familia kama hii baka kununua jeneza, nilikuwa naambia watu saa 9 asubuhi, kununua jeneza, kununua jeneza ithandũkũ rĩa 15,000 nĩrĩrarema kũgũra. Coke ũteng'ere wĩ mũtungatĩri, wĩteng'erithie ũguo, wĩteng'erithie ũguo mere, na rĩu nĩgetha mwĩrĩ ũyũ ũthikwo, mũtungatĩri no nginya mũmũharĩrĩrie ngiri ciake twendi. Thiĩ na kũu. Na hii ndio imeleta shida katika wokovu. Maandiko inasema nyũmba ya Jehova nĩ ya hinya njake mũthiringo, kũrĩa atheru ake moragĩra makahonokia mĩoyo yao. Watu wamekataa kubebeana mizigo. Watu wamekataa kubebeana mizigo. What does the Bible teach us today? Tumehubiri mara mingi sana, tumejifundisha mara mingi sana Ruth Njoroge, lakini je, ni mara ngapi umebebeana mizigo? Jana nimetembea matanga mara mbili. Jana nimetembea matanga mara mbili, na yote ni ya wasichana. Kuna ule wa kujiua, kuna ule, hebu angalia, kuna ule wa kujiua, kuna ule mwingine alikufa na magonjwa, haujui ni magonjwa ya aina gani. Maana siku hizi magonjwa ni mengi, hata hujui ni nini kinaua mtu. Masaibu ni yale yale. Uko wapi upendo wa kanisa? Where is that love? Iko wapi upendo wa kanisa?
Wendo wa kanitha wĩkũ? Maandiko inazidi kusema hivi, mchukuliane mizigo na kutimiza hivyo sheria ya Kristo. Maana mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, ajidanganya. Hapo ndipo tulipo. Watu wengi wanajiona ni kitu, ila tu ni watu bure. Na hiyo ndiyo mambo imeleta shida. Wewe unajidanganya kwa moyo wako, wewe ni kitu, na unapojidanganya wewe ni kitu, unaendelea kudanganya wengine, unaendelea kuwahukumu, unaendelea kuwanena, unaendelea kuwa mtu ambaye ni kujidanganya. Maandiko imesema, sio mimi. Sema amen. Hey, kanisa tuseme amina. Dimere mweni, hebu tuseme amen. Haleluya. Sio mimi nimesema. Wewe ambaye unajiona kuwa ni kitu, unaona umetosha sana, umeshinda sana, umetoboa sana. Atukuzwe Bwana. Jina la Bwana litukuzwe sana. Nirudie mstari wa 3, inaonekana hamujashika vizuri. Maana mtu akijiona ya kuwa ni kitu naye si kitu, ajidanganya nafsi yake. Niliambia mtu mwingine, usiwahi sema ndugu ya mtu aliuliwa na ukimwi, ndugu ya mtu alikuwa mwizi, ndugu ya mtu aliuliwa na kitu fulani, inaonekana kwao kuna shida. Si wewe umebaki hai? Sema amen. Si wewe umebaki hai? Wewe umebaki hai, eh? Si ndio? Yale yale maneno yaliyoyupata yule mtu yanaweza kukupata wewe. Kuna mama nakumbuka tulikosana sana. Waliita msichana nilikuwa nimelea kiroho. Nikalea msichana nikamlea kutoka akiwa mdogo, nikamlea kiroho, spiritually nikamlea. Kafika mahali msichana yule akabeba mimba, wakamuita malaya. Nikakasirika sana, moyo wangu ukaghadhabika. Naye msichana akasikia ameitwa malaya, akakasirika, akasema naenda kucommit suicide. Nikamtafuta, nikafanya kazi ngumu wapendwa, kumtafuta, kumrudisha pamoja, kunena na yeye, kumwambia kumbuka ni mimi nilikulea, ninakupenda, kinywa changu akija tamka vile. Nikarudi tu, Roho akanisaidia. Nikawaambia wale wamama walikuwa watatu, nikawaambia kile unapanda utavuna. Walikuwa na watoto walikuwa class 8 wakati huo. Kile utapanda utavuna. And what goes around comes around. Leo hii tunaongea na wewe. Mmoja anapangaga laini huko Thika. Mwingine anapangaga laini hapa Roasters, hiyo laini ya Roasters. Huyo mwingine nilisikia anapanga laini Nakuru. Kwa sababu ulikosa kubeba mzigo wa ule msichana wakati alikuwa na mimba. Umuonyeshe upendo na umwambie Bwana, ninaomba sababu niko na watoto wa wasichana, ninakuomba watakapokuwa na kufika mahali kama huyu msichana amefika, ninaomba Bwana ukawapitishe katika kiwango hiki kabla ya kuchukua kidole na kunyoshea mtoto wa mtu. Kila wapanda utavuna. Usijione, usijione according to the Bible. Usijione. Atukuzwe Bwana, sema amen. Usijione kuwa wewe ni kitu. Jina la Bwana litukuzwe. Usijione kuwa ni kitu ili hali wewe sio kitu. Usijione wewe ni kitu, kwa sababu utakuwa ukijidanganya na moyo wako ya kwamba wewe ni kitu, ili hali upande wa pili ni kujidanganya, unajidanganya. Isaac Njao, are you getting this one? Amen. Gehazi alivuna ukoma ule ulikuwa na Naamani, na ndiposa nikakwambia leo hii hata washirika tuko na shida kanisani, maana pastor anaangaliaga kitabu kulingana na vile unatoaga pesa, kulingana na vile umeandikwa kwenye kitabu cha fungu la 10, hivyo ndivyo utakavyoshughulikiwa matatizo yako. Na je, kama hauna utaiba na unataka kutumikia Bwana? Kuna makanisa makubwa sana na umeishi hapo katika hiyo kanisa, na utakapopata shida pastor hawezi patikana, lakini wewe unafagianga huko. Furahi kwa sababu jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Kuna mama akipata kitu kanisani, wamama hawawezi kuja kwa sababu hana nguo zile za kufanana na wao, kwa mfuko wake hana kitu. Unasahau leo ni wewe, kesho haujui vile itakavyokuwa. Atukuzwe Bwana. Ni kitabu kitafunguliwa. Mimi kile kitabu kinanistua tu ni kile kitabu kimeandikwa mbinguni, kile kimeandikwa jina yangu. Vitabu zingine simkose kuniandika, kwani mimi niko na shida gani? Si ukae kuniandika. Kile kitabu jina langu limeandikwa, kitabu cha uzima. Halo? Kitabu cha uzima. Hiyo ndiyo kitabu inanistua. Kama tungeonyesha upendo na tuweke hukumu kando, kanisa la Bwana lingekuwa kanisa lenye manufaa, lingekuwa kanisa lenye baraka, lingekuwa kanisa lenye utukufu, lingekuwa kanisa lenye uwezo, lingekuwa kanisa lenye kukumbatiana, lingekuwa kanisa ambalo linampendeza Bwana. Sema amen. Can somebody say amen? You know the Bible says we are all equal in the eyes of the Lord. Lakini mwanadamu alipojidanganya, mahali mstari wa 3 umesema maana mtu akijiona ni kitu. Wakati mwanadamu alianza kujiona ni kitu, hii ni kama inaiza betri. Wakati mwanadamu ameanza kujiona ni kitu, haleluya, haleluya. Acha tutumie hii, imeisha betri. Sikuwa nataka kushika sababu ya kuchoka. Haleluya. Wakati tulifika ambapo mwanadamu anajiona ni kitu, lakini yeye ni kujidanganya kwa moyo wake, hapo ndipo shida ilipoanza katika kazi ya Kristo. Maana wewe ni muuaji, wewe ni malaya kubwa unajulikana, wewe ni kahaba kubwa unajulikana, wewe ni mwizi, wewe ni mnyang'anyi, wewe ni muuaji. Lakini kwa sababu uko na gari kubwa, uko na mapato mazuri, kiti cha kwanza ni wewe unapewa. Lakini yule mama wa kufagia kanisa, ule mama wa kupanguza viti, hakuna mahali anahesabika, na isipokuwa ni yeye, ungekuwa unakalia kiti chenye vumbi kila siku. Na wakati ambapo utakuja na trouser ya white kwenye kanisa, ukalie kiti, mama alisahau kupanguza, utajaji sana na kusema Ngai kaici ite itahuragwo, we ule wahura muthenya umwe. Mambo madogo madogo ambaye mwanadamu hayaheshimu. Uri weciria kioro gia kanitha kiu uthiaga no uthambagia? Ushawahi fikiria? Na akikosa kuosha siku moja utasema namna gani? Wacheni kazi yetu ijulikane na Mungu. Na wacheni wapendwa, tujifunze kubebeana mizigo. Tujifunze kubebeana mizigo. Na tutoe hukumu ndani ya vinywa vyetu. Wacha kujidanganya ya kwamba wewe ni kitu, ila maandiko inakuita wewe si kitu.
Maana mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, ajidanganya nafsi yake. Hiyo ndiyo imeleta shida katika kazi ya Bwana, maana watu wengi tulijiona kitu, tukaona wale wengine sio kitu. Mimi nikienda mahali kama sina kora, hata niseme ni pasta, ninaangaliwa tu hivyo kama malenge, haina shida. Kile kisima Mungu ameweka ndani yangu hakiwezi kikadhihirishwa na manguo. Na kabla ya kunihukumu uniulize ni kwa nini sipendi kuvaavaa hizo vitu, uliza mimi nitakwambia. Atukuzwe Bwana. Mahali ambapo pasta alichukua ushukani wote akajiwekelea mabegani mwake, akachukua utukufu wote wa Mungu akajivika, akasema mimi ni kitu. Hapo ndipo shida ilipoanza. Wapendwa, maandiko inasema mchukuliane mizigo na kutimiza hiyo sheria ya Kristo. Kuanzia leo, John Ole Maina, nataka tuanze kuchukuliana mizigo. Amen. Am I teaching something? Are you getting? Kuanzia leo Isaac Nchao, kuanzia leo Zwazi Mary James, nataka tuanze kuchukuliana mizigo. Tiga kwionaga we niwe kimenyi wa rututi, ona ni ndiũĩ maũndũ mothe. Njege na nĩngũcokera porcupine. Those people who know porcupine. Porcupine ni yule anakuaga amejaa na mimba mishege. Sijui kama nilisema hapa, nilisema kanisani, nimesema mara mingi na nitazidi kusema. Porcupine hata akiwa na mishale yake, ndiposa ukoo wake usije ukakatika na kufika mwisho. Kuna wakati inafika ananalisha hiyo mishale yake, ndiposa ndume ipite abebe mimba. Abebe nini? Abebe mimba. Ikiwa kila siku hiyo mishale yake ataiweka kuwa sharp, hata mandume watapotea. Hakuna mtu atampatia mbegu. Hakuna mtu atampatia mbegu. Mbegu itapita wapi? Na mishale umeinua kuinua. Nikakwambia hivi, kuna wakati inafika analalisha mishale yake, dume impatie mbegu, abebe mimba, ndiposa ukoo wake uweze kuendelea. Hata we ukiwa umeokoka na mnaongeaga na Mungu na unararaga mbinguni, hauwezi peke yako. Jina Bwana litukuzwe. Ralisha mishale yako, ralisha mishale yako, ndiposa ukoo wako, wokovu wako, huduma yako, kazi yako iendelee. Ile kitu imefanya kanisa siku hizi watu wanaanza kutoka mtu mmoja mmoja. Kanisa ilikuwa na watu 500, inabaki na watu 4, pasta na mke wake na kazi ni zake mbili. Ni kwa sababu hata wale wachungaji wako hawataki kuambiwa, wanajua kila kitu. Wakati mwingine ni vizuri unaketi unasikiliza maneno. Kama mimi nakuaga mtu wa kusikiliza sana. I have a lot of people wale ninasikilizanga na siwezi kuongea wakati wanaongea. Nio matohoreire imetuone mbere. Jina Bwana litukuzwe. Kwa hivyo maandiko inasema tuchukuliane mizigo, tuache chuki wa Kristo. Tunachapwa na walimwengu na sisi wenyewe bado tunanyoroshana. Je, Mkristo atapotelea wapi? Ni kwa nini tunafanya kazi ya Mungu kuwa ngumu? Atukuzwe Bwana. Kwa nini tunafanya kazi ya Mungu kuwa ngumu? There is no one who is special before the eyes of the Lord. No one is special. Bado safari ni ndefu, hatujafika mbinguni. Tukijifunza kuona wale watu wengine ni watu, tukijifunza kuchukuliana mizigo. Ninapoona Adana Alfasil, ninaona ni ndugu yangu. Ninapoona Mary Margaret Wanjiru, ninaona ni dada yangu. Ninapoona, praise the name of the Lord, Ruth Njoroge, ninaona my sister. Ninapoona Dimere Mweni, ninaona my sister, na tumeokoka. Imagine watu wameokoka na wako kwenye kanisa na bado unasikia mtu fulani ameokoka, unasikia ni Mkamba, unasema we ikabali tionokaga vio makao maria rogi. Sasa nikuulize, mbona tunakaa maisha ya kuumizana moyo?
Mbona tunakaa maisha ya kutoana manguo? Tumeokoka, tunaenda mbinguni gani? Ni kwa nini baraka zimezuiliwa? Ni kwa nini? Umeokoka, kanisa lenyu lina Mjaruo, wakati wa uchaguzi ukikaribia kaugaga ici nĩ ihio na itiruaga, ngimuona akĩrũgarũga hau. Umeokoka, ni kwa nini unajiona kitu? Ila maandiko imesema ya kwamba ila maandiko imesema maana mtu akijiona ni kitu na naye si kitu, ajidanganya nafsi yake. Kwa nini unaishi maisha ya kudanganya nafsi yako? Why? Tumekuwa watu wenye kujigamba sana. Tumekuwa Wakristo wenye kiburi. Tumekuwa Wakristo ambao badala ya kufanya kazi ya Mungu kuwa jepesi, tumefanya kazi ya Mungu kupindukia, kuwa ngumu kupindukia. Tumejipenda sana, upendekezo usio na njia. Injili ya ukweli hatutaki. Tunaishi maisha ya chuki, ila ndani ya mioyo yetu tunajidanganya. Maandiko imesema ni kujidanganya, unajidanganya nafsi yako. Mpendwa, tulia. Mwambie Bwana akupe roho wa hekima. Mwambie Bwana akupe roho ya kuelewa. Mwambie Bwana akupe roho ya utafsiri wa neno lake. Wacha kuishi maisha. Wacha kuishi maisha ya kujidanganya. Maandiko imesema tubebeane mizigo. Ni wangapi wewe unawabebea mizigo? How many? Hata hapa katika kanisa hii tunahubiri, kuna mtu tu atasubiri shida yako na amesikia neno hili, atatusubiri tu katatizo kako kadogo, kutajaa vikwazo. Kanisa la watu tu hawaonani. Nakwambia shetani, wachana na shetani. Kanisa la watu hatuonani, we are online, tunajuana na majina, na wale Mungu ametusaidia kujuana one on one, tumejuana. Tumejuana na Masenjoro, tunajuana na Mokono Teresa, tunajuana na John Ole Maina, tunajuana na Shiko Muigai. Nani mwingine tunajuana yuko hapa? Jina Bwana litukuzwe. Tumesaidika kujuana, lakini hebu imagine uko hapa, uko Marekani, mwingine ako Saudi Arabia, mwingine ako Jordan, mwingine ako Qatar, mnakosania nini? Na tunaenda mbinguni. Na je, hili likiwa ni kanisa tunaketi kwa viti mimoja tunaonana, litakuwa namna gani? Sitakuwa ni Sodoma na Gomora. I know you don't like truth, but I will say it. Ni vizuri unapoona kama unajijua sana, unapoona kama unafahamu sana, unakumbuka huu mstari katika Biblia ya kwamba ni vibaya sana, ni vibaya sana kutobebea wengine mizigo yao. Na wakati mwingine unachukua nafasi yako, unajiita kwenye mkutano, kabla ya kuhukumu unasema, je, hebu nibebe mzigo wa huyu dada, nijitie katika kiatu chake, nibebe mzigo wake, kuna msaada na jibu utakalolipata kabla ya kuhukumu. Ona nzee niko maiya mĩgwĩ. Eh? Let me tell you, I will preach the truth until I breathe my last breath on this planet called Earth. And I will never change. I am not going to change any soon. Jina Bwana litukuzwe. Those people who God have chosen, that I am going to lead them, I am going to preach the pure gospel unto them. Ndio watakaosikiliza injili hii. Mimi sitaki, na nimesema mara mingi sana, pole Kanyago, nimesema mimi sitaki wafuasi wengi ambao ni kazi ya bure tu tunafanya. Wafuasi wengi tukitaka milioni tunaweza changa, lakini je, ukweli wa neno uko wapi? Where is the truth of the word? Najua yote yataisha, lakini neno litasimama. If we can only base the word of God with truth, mengine yatatufuata, yengine tutazidishiwa. Jina la Bwana litukuzwe. Maandiko imesema usidanganye nafsi yako.
Maandiko inasema hivi mstari wa 4, lakini kila mtu aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kusifu. Je, wewe huwa unapima kazi yako mwenyewe unaofanya ya roho? Nĩ wĩthimaga kĩroho gĩaku kana no imeni ũkago haha kuga imeni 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 Ngai? Nĩ wĩthimaga kĩroho gĩaku? Nĩ wĩthimaga ũhonokio waku? Unajipima wokovu wako? Maandiko inasema ũhonokio wanyu nĩ ũmenywo nĩ andũ othe, ũtuĩke ta tawa. Kama wokovu wetu unaweza kung'aa kama taa, unaweza kung'aa. Tunaweza bibiana mizigo, tunaweza toka katika kuhukumiana. Ninapoona John Ole Maina na mhukumu, ninapoona Shikonjoro na mhukumu, napoona Mkono Teresa na mhukumu, napoona Ramaana na mhukumu, kama tunaweza toka katika kuhukumiana. Wapendwa, kazi hii ingekuwa ni rahisi sana kupindukia. Injili hii ingekuwa ni injili rahisi sana. Tungekuwa tunatembea katika roho, tunaishi katika roho, tunatembea katika roho. Na ndiposa maandiko imesema mstari wa 4 ya kwamba lakini kila mtu aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu. Pima kazi yako. Ukipata ya kwamba kazi yako imekubalika mbele za Bwana, maandiko inasema utapata nafasi ya kujisifu ndani ya moyo wako. Lakini bado kama haujapima kazi yako na imekuwa imekubalika mbele za Bwana, imekuwa ni kazi ambayo ina mazao yaliyo mema. Wapendwa, acha kujidanganya ndani ya moyo wako. Niliwaomba tu kitu kimoja, ya kwamba Mungu aliwaleta katika maisha yangu, tukajuana, tukakuwa ndugu na dada, ndiposa safari hii ya mbinguni tuifanye kuwa safari jepesi, tubebeane mizigo. Can you tell your neighbor, I would like you to change us from today? Rĩu no tũgacemania igũrũ na ũhoro ũyũ wothe tũhunjagia nĩ mũĩ no ũkarutwo mbere ya Ngai. Mnajua hivyo, tutakutana mbinguni. Na hii habari yote tunaojifunza kila siku, kila mara, kila dakika, kila nukta, hii tutaipata mbele za Bwana. Hii Bible hii utaipata mbinguni, maana maandiko inasema ni neno lake litakalo tuhukumu. Pengine leo nimekukera, pengine leo nimekukera, nimekuwa kero sana ndani ya moyo wako. Sina msamaha, siwezi omba. I have got no apology. If I am talking the truth, if I am reading the Bible, if I am leading you and guiding you in the right ways, I won't change. And I am not changing soon. Ngojea maujumbe kama hizi siku zote Mungu atakapokuweka katika dunia hii. Wale wangependa kubadilika kutoka leo, nataka uinue mkono wako niombe na wewe. Wale wangetaka kubadilika, if you'd like to change, na umwambie Bwana, sijawahi sikia hilo neno, nimelisikia mara ya kwanza, limeuguza moyo wangu, limeubadilisha moyo wangu. Baba, ninataka nibadilishwe. Inua mkono wako, tutasema, tutaomba pamoja. Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba, hebu tazama pando la neno ambalo Bwana umelipanda ndani ya mioyo yetu. Kuna watu wamesikia neno lako, wamekata kauli ya kubadilika, wamekuinulia mikono yao, na ndiposa Bwana uwabadilishe. Ninaomba kibali chako Kikaweza kushuka juu ya maisha yao Bwana. Wabadilishe, wageuze, wainue, wabariki. Jehova, ninaomba ombi moja tu, ya kwamba neno lako Bwana liishilo milele, neno lako ambalo ni kioo tunalojitazama na kujipima naye, na ndilo tumenena siku hii, wakajipima na neno lako. Naomba Bwana ukawabadilishe, wacha utukufu wako, wacha neema yako, wacha kibali chako Bwana kikashuka juu ya maisha yao. Hebu tazama mikono hii imeinuliwa mbele yako Bwana, wabadilishe wapendwa hawa, wamama, wazee, vijana wa kike na vijana wa kiume. Baba, wabadilishe, kwa sababu una nguvu, una uwezo, una kibali, una utukufu, una mamlaka. Bwana, wabadilishe, wabadilishe Yehova, wabadilishe Yehova, wabadilishe Yehova, wabadilishe Yehova. Kuanzia leo uwape mwanzo mpya, nalo jina lako litazidi kutukuzwa, litazidi kuinuliwa, litazidi kuheshimiwa, kwa sababu ni nguvu lina, ni jina lina nguvu na hata uwezo. Na ni katika jina safi la mwanaye Yesu Kristo aliye mwamba na mkombozi tumeomba na hata kuamini. Hebu tuseme amina. Popote uliposema amen. Wherever you are, sema amen, useme amen, useme amen, useme amen na utabarikiwa. Siku ya kesho hatutakuwa na ibada ya mchana, niko na mahali nahudhuria mazishi na nitahudhuria mazishi mara mbili. Kuna mazishi naenda kuzika asubuhi na mapema, na kuna mazishi ingine nitahudhuria pande za Thedegwa. Kwa hivyo ile ya kwanza saa 5 nitakuwa nimemaliza hiyo shughuli. Hiyo ingine nitaenda pale Thindigua, kuna mchungaji tunaenda kufanya naye hiyo kazi. Nimeshamleta hapa, naitwa Reverend Maina, na itakuwa jambo la baraka sana. Kwa hivyo mbarikiwe, ninawapenda sana zaidi ya sana, zaidi ya sana. Amen. Ninawapenda sana zaidi ya sana, zaidi ya sana. I love you so much.